Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo langu jina ni Latifa Nafi. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Anayehakikisha na kuletea picha hizi kwa ubora ni Wilvin Trendy. Kama ilivyo ada, Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa maji ya JCM. Hivi sasa ukiwa unahitaji kukata kiu, hakikisha unajipatia maji kutoka kampuni ya GSM, kwa sababu ni maji ambayo yani ukikata fundo, yani kwa maana ya kunywa, haihitaji hata unywe mengi. Ukinywa kidogo tu unaridhika, lakini pia kiu yako inakuwa imekatwa. Haya ni maagizo kutoka kwa bosi. Bosi amesema tukate kiu. Lakini pia Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Hivi sasa kama unahitaji kubeti, chimbo ni moja tu ambalo unaweza kubeti kwa uhakika, lakini pia kujipatia maokoto yako bila kelele za aina yoyote ile. Chimbo hilo ni Betika. Cha kufanya, tembelea tovuti yao www.betika.co.tz ili kuwa wa kwanza kuondoka na maokoto hayo. Mara baada ya kushuhudia mchezo wa Young Africans wakicheza mchezo wao wa kiporo dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa KMC Complex na wakipata ushindi wa jumla ya mabao 4-0, goli ya kifungo kwenye mchezo huo na kufikisha jumla ya alama 42 ambazo zinawaweka pale kileleni wakisubiri matokeo ya mpinzani wao Simba dhidi ya Tabora United ambayo yuko na jumla ya alama 40. Mara baada ya kushuhudia hayo, yapo mengi ambayo yamejitokeza ikiwemo nyota wa klabu hiyo kwa maana ya Stephane Aziz Ki akikosa mkwaju wa penalty ambao unaokolewa na kipa wa Kagera Sugar Ramadhan Chalamanda, lakini pia Mzize akifunga goli, Mudathiri Yahaya, Pacome Zouzoua akifunga goli pamoja na Musonda, Mudathiri hakufunga goli kumradhi, pamoja na Musonda wakifunga magoli na kufikisha ushindi huo wa bao 4-0. Mara baada ya mchezo huo, mchezo unaofuata kwa Young Africans ni dhidi ya Ken Gold, wana makarasha ambao wanatokea kule Chunya Mbeya, na tulishuhudia tamasha la Makarasha Day likifana ambalo lilifanyika kwenye uwanja ule wa CCM Sokoine pale Mbeya, tukio ambalo ilijumuisha utambulishaji wa nyota wapya ambao wameongeza ndani ya kikosi hicho ili kuhakikisha wanaendelea kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kusalia kwenye ligi kuu. Nyota mbalimbali wametambulishwa kwenye kikosi hiko ikiwemo nyota ambaye amewahi kuitumikia klabu ya Simba pamoja na Yanga Bernard Morrison, lakini pia Kelvin Yondan Cotton wametambulishwa, Obrey Chola Chilwa wametambulishwa ndani ya klabu hiyo ya Ken Gold, lakini pia mchezaji kama Gift Mauya, wote hao wakiwa wametambulishwa ndani ya kikosi hicho cha Ken Gold, lakini pia Sadala Lipangile na nyota wengine ambao kama James Msuva pamoja na nyota wengine ambao wanaweza kukipa nguvu kikosi hicho ili tu kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo ya Ken Gold ili kisalie ndani ya ligi kuu ya NBC. Mara baada ya ratiba hiyo kuwa wazi, mara baada ya kucheza dhidi ya Kagera, mchezo unaofuata ni dhidi ya Ken Gold. Na nimepita kwenye mtandao wa Instagram, kitu ambacho kinavutia zaidi ni kile ambacho wamekiandika nyota huyo mpya wa klabu hiyo ya Ken Gold, namzungumzia Bernard Morrison kupitia ukurasa wake wa Instagram pale. Ameandika hivi, nikinukuu kile ambacho amekiandika. Anasema, Jumatano tutabadilisha tu jina letu kuwa MC Ken Gold ili tupate matokeo mazuri dhidi ya Utopolo, kwa sababu wanaogopa majina yanayoanza na MC. Akiwa anamaanisha kwamba Ken Gold nayo itaanza na KMC ili tu wapate matokeo mazuri dhidi ya Utopolo, akitumia jina hilo la utani kwa klabu ya Young Africans kwa sababu wanaogopa majina yanayoanza na MC. Huyo amekuwa ni nyota ambaye amekuwa na vituko kweli kweli, Bernard Morrison akiwa Simba, akiwa Yanga. Kuna wakati ilifika hatua walipelekana kwenye mahakama za kisoka huko CAS, lakini Bernard Morrison aliweza kupata matokeo ya ushindi na kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Je, unaiona nafasi ya Ken Gold kwenda kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Young Africans siku hiyo ya Jumatano tena kwenye uwanja ambao wao wanauhesabu kama uwanja wa mauaji wakiwa hapo, kwa maana ya uwanja wa KMC, na takwimu hazidanganywi, wamecheza michezo mingi wakipata ushindi wa mabao 3 na kuendelea. Hiki ambacho amekiandika Bernard Morrison, wewe pia unakitafsiri kwa namna gani? Lakini pia inaongeza pressure kiasi gani kwa wachezaji wa KenGold kwenda kucheza mchezo huo? Nilipata pia bahati ya kuzungumza na afisa habari wa KenGold Jose Mkoko, alizungumza Bernard Morrison licha ya kwamba amesajiliwa ndani ya klabu ya KenGold, lakini afya yake bado haijakaa sawa, hivyo anaendelea na mazoezi mepesi na nyota na makocha ili kujiweka sawa, kisha kwamba anakaa sawa na aweze kuanza katika michezo ambayo inafuata. Unaweza kuweka maoni yako hapo chini. Langu jina ni Latifa Anafi, anayeleta picha hizi ni Wilvin Trend. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Ukihitaji kubeta kisha unabeta na Betika, lakini pia kwa wale wakali wa manukato mazuri na watajia chimbo moja tu ambalo ni Rhino Perfume. Kama unahitaji manukato mazuri, hakikisha unapita kwenye maduka ya Rhino Perfume ili upate. Maduka yanapatikana Tabata Bima, lakini pia Mwananyamala, fika hapo kwa ajili ya kujipatia manukato hayo mazuri. Kitu kingine cha kufurahisha kwa Bernard Morrison ni kuja ama kujiunga katika klabu ya KenGold sambamba na mdogo wake wa kiume ambaye amefahamika kwa jina la Ernest Morrison ambaye alitambulishwa pia kwenye siku ya makarasha. Je, mtu na mdogo wake watakiwasha, watakuwa sehemu ya usaidizi wa klabu hiyo ya KenGold kuendelea kusalia ndani ya ligi kuu ya NBC. Weka maoni yako hapo, nitakuja kupita nayo kwa wakati mwingine, lakini nikusihi tu kumwambia mwenzako kwamba Mpenja TV ndio chimbo pekee la habari za michezo na burudani. Cha kufanya, subscribe, weka notification on ili kupata taarifa zote ambazo zitakuwa zikinawekwa kwenye ukurasa rasmi wa Mpenja TV kupitia YouTube. Tunapatikana Mpenja TV, Instagram pale tunapatikana @mpenjatv_. Tukutane wakati mwingine, endelea kuifuatilia Mpenja TV.